Kundi la WAHOUTHI la nchini Yemen limeachia video mpya ya propaganda inayoonyesha kwa kina tukio la kushambulia meli ya mizigo ya Magic Seas iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Liberia na kumilikiwa na kampuni ya Kiyunani. Video hiyo iliyotolewa jana Jumanne Julai 8 mwaka 2025 na ofisi ya bahari ya Ansar Allah, tawi rasmi la uenezi wa kundi hilo, inaonyesha hatua kwa hatua jinsi wapiganaji wa Houthi walivyoiteka na kulipua chombo hicho kikubwa cha mizigo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, shambulio hilo lilitokea Jumapili Julai 6 wakati meli hiyo ilipokuwa inapita katika Bahari Nyekundu ikiwa njiani kuelekea Uturuki. Meli hiyo ilikuwa imebeba mbolea na nondo za chuma na ndani yake kulikuwa na wafanyakazi 22. Katika tukio hilo la kikatili, Houthi walitumia drone, makombora, roketi za mabega pamoja na silaha ndogo ndogo za moto kushambulia chombo hicho. Wafanyakazi wa meli hiyo walilazimika kuitelekeza ili kuokoa maisha yao. Video hiyo iliyotolewa jana usiku Jumanne inaanza kwa kuonesha kundi la wapiganaji wa Houthi wakituma ujumbe wa vitisho kupitia redio ya baharini wakizungumza Kiingereza na kuionya meli hiyo kusimama. Baadaye wapiganaji waliovaa mavazi meusi na barakoa walionekana wakipanda kwenye meli hiyo kwa kutumia mashua ndogo. Taarifa zinaonyesha kuwa tukio hilo la kuipanda meli lilifanyika siku ya Jumatatu, siku moja baada ya wafanyakazi kukimbia. Wakiwa ndani ya meli, wapiganaji wa Houthi walikimbilia katika daraja la kuendeshea meli wakikanyaga vioo vilivyovunjika na mabaki ya milipuko. Katika picha za juu zilizopigwa na drone, wapiganaji hao walionekana wakikusanyika juu ya meli hiyo wakipaza kwa kauli zao maarufu za itikadi, Allahu Akbar, mauti kwa Marekani, mauti kwa Israel, laana kwa Wayahudi, ushindi kwa Uislamu. Katika sehemu ya mwisho ya video hiyo, mlipuko mkubwa unaonekana ukitokea ndani ya meli hiyo, huku moshi mzito mweusi ukifuka juu, na inaaminika kuwa milipuko hiyo ilisababishwa na mabomu yaliyopandikizwa na waasi hao baada ya kuiteka meli. Muda mfupi baadaye, meli hiyo ilizama kabisa. Tukio hilo linafanana sana na shambulio ambalo lilitokea mwezi Agosti mwaka jana dhidi ya meli ya mafuta ya Sounion, ambapo Houthi pia walitoa video inayoonyesha tukio zima. Kwa sasa kundi hilo linaendeleza mashambulizi dhidi ya vyombo vya kimataifa vya usafirishaji katika Bahari Nyekundu, likidai kuwa ni hatua za kulipiza kisasi dhidi ya msaada wa kimataifa wa Magharibi kwa Israel katika mzozo unaoendelea Gaza. Wachambuzi wa masuala ya usalama wa kimataifa wanasema kuwa mashambulizi hayo yanaashiria ongezeko la vitisho baharini, huku njia muhimu za biashara kupitia Bahari Nyekundu zikizidi kuwa hatarini. Mamlaka za Liberia na Ugiriki bado hazijatoa tamko rasmi, lakini mashirika ya usalama ya kimataifa yameanza kuchukua hatua za uchunguzi na tathmini ya hatari zinazowakabili wasafirishaji wa bidhaa katika ukanda huo. Mashambulizi haya yanaongeza msukosuko katika biashara ya baharini, huku kukiwa na wasiwasi kwamba ikiwa hali hii haitadhibitiwa, huenda ikasababisha mgogoro mkubwa wa kimataifa unaohusisha usalama wa baharini, usambazaji wa bidhaa na operesheni za kijeshi za kimataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.